Murang'a na Nyeri walipata nafasi nzuri sana ya kutumbuizwa katika msafara ulioandaliwa na kituo cha Inooro FM kwa ushirikiano na Blue Band. Gentrix Ilusa na taarifa hiyo. Na ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwamba semi za Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika kikao cha viongozi wa eneo la Mlima Kenya kuhusu mwafaka wake na kinara wa ODM Raila Odinga, mchakato wa maridhiano BBI na uhusiano wake na naibu rais William Ruto katika hiamaya ya Jubilee zimeendelea kuibua hisia mseto. Ruto na kikosi chake wamewataka wabunge wa mrengo wa kieleweke kuondoka chamani iwapo hawaridhiki, huku nao wakosoaji wake wakimtaka atangaze msimamo kuhusu mchakato wa BBI. Francis Gachuri na taarifa hii kwa kina.
Chini ya saa 24 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na viongozi wa eneo la Mlima Kenya na kuyaweka paruwanja yaliyo moyoni kuhusu mchakato wa BBI, siasa za urithi mwaka 2022 na utangamano wa kitaifa,
Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, ndio ijulikane duniani tuko pamoja.
naibu wake William Ruto alikita kambi kaunti za Kericho na Bomet, akipiga jeki semi za Kenyatta kuhusu mikwaruzano iliyoshamiri katika chama cha Jubilee na kuwasuta wale anaosema wametumia mapatano ya mwaka jana maarufu handshake kuchochea uhasama.
Wale ambao kazi yao ni kueneza fitina na chuki ndani ya Jubilee. Oh, Jubilee imegawanyika, sijui nini, fitina, sijui iko shida hapa na pale. Wewe nani alikupatia kazi ya nyapara ndani ya Jubilee?
Na Mheshimiwa Rais ametuambia yeye ako Jubilee na Jubilee hahami.
Sasa wamejua rais ametangaza msimamo ya kwamba Jubilee iko venye alianzisha na hakuna kitu imebadilika.
Kenyatta jana alikanusha madai ya kutumia uhusiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga kumpiga Ruto kumbo katika kinyang'anyiro cha urithi wa Ikulu mwaka 2022. Na kuhusiana na mchakato wa BBI, Kenyatta aliwataka wanasiasa kupunguza cheche na kusubiri yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Fununu za kubadilishwa kwa mfumo wa utawala kutoka ule wa urais hadi wa bunge zikiwachachawiza wanasiasa.
Na mimi ndio nilikuwa naambia watu hii BBI yeye pia hajafungua hiyo bahasha ameletewa. Wale wana oppose sijui wamesoma BBI gani, wale wanaunga mkono sijui ni BBI gani walisoma. Sasa kuna wengine walikuwa wanasema hii BBI ni lazima, hii BBI ni tsunami.
If you bring a situation whereby you want us to have a parliamentary system without equal representation, then definitely it will not be acceptable to us. But we are open for dialogue. Even if we say that it's a parliamentary system, then all constituencies should be made equal.
Even if he doesn't vie for the presidency again, even if he doesn't get the prime minister, Uhuru Kenyatta will still remain our leader in Central Region.
Saa 4 usubuhi BBI itakuwa imeshakuwa confirmed baada ya Wakenya kuisoma na kurekebisha zile area ambazo watahitaji zirekebishwe.
Lakini tunajua kwa BBI kutakuwa na real power sharing. Kama ni kucreate position ya prime minister, kuwe na deputies, hiyo ni sawa.
Wengi ndani ya Jubilee hawakuwa naamini kwamba Uhuru yuko ndani ya BBI, lakini jana amesema mnipatie muda, mpatie Wakenya muda, kila mtu atasoma.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.